Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mpendwa wangu, na kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mchungaji Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku hii ya leo. Na tumshukuru Mungu. Bwana, asante kwa ajili ya siku njema ambayo umeifanya kwa ajili yetu, tuifurahie na kuishangilia. Asante kwa kila mmoja ambaye ametega sikio lake asikie neno lako asubuhi ya leo. Nami kwa jina la Yesu ninambariki mtu huyu kwa nguvu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Karibu Bwana, uyatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari. Tunashuka na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa wangu, asubuhi ya leo tutakuwa na mfululizo wa somo lenye kichwa kinasema vichocheo saba vya kufanya maombi yako kujibiwa. Vichocheo saba vitakavyosababisha maombi yako kujibiwa. Haleluya! Miongoni mwa changamoto ambazo watu wako nazo ni maombi yao kutokujibiwa, kiasi cha kwamba inafika mahali ambapo mtu anakuwa na maswali mengi kana kwamba Mungu anasikia maombi yake au la. Kunakuwa na namna ambavyo mtu anachoka, maana ameomba na hapati majibu. Katika mfululizo huu nitakuletea mambo saba yatakayokusaidia kuhakikisha maombi yako yanajibiwa, kuchochea maombi yako kujibiwa. The catalyst of prayer, mambo yatakayosababisha maombi yako yaweze kujibiwa. Haleluya! Na kila siku nitakuwa nikikuletea jambo moja kwa muda wa siku saba. Bila shaka utabarikiwa. Fuatana pamoja na mimi katika masomo haya na katika vipindi hivi vya mkate wa asubuhi katika jina la Yesu. Haleluya! Leo tutaangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza linalochochea maombi ya mtu kujibiwa ni kuomba mvua wakati wa masika. Kuomba mvua wakati wa masika. Katika hali ya kawaida unaweza kusema timing, kufanya kwa wakati au kuomba kwa wakati. Kwa kitabu cha Zekaria sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 10 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Haleluya! Vichocheo saba vya maombi kujibiwa. Namba 1, kumwomba Bwana mvua wakati wa masika. Unajua kuna namna ambavyo kila mmoja wetu lazima ajue nyakati na majira, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefanya kwa nyakati na majira. Haleluya. Neno la Bwana linasema kupitia kinywa cha nabii Zekaria kwamba ni kweli unaweza ukaomba mvua wakati wowote, lakini mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Kwa nini umuombe Bwana mvua wakati wa masika? Ni kwa sababu wakati wa masika ndio wakati ambao umeumbwa na Bwana kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo mvua inapokuwa haijanyesha, unapomuomba Bwana wakati wa masika, ina maana kuna namna ambavyo uumbaji unakuwa uko pamoja na wewe kukusapoti, maana ni mvua wakati wa masika.
Watu wengi wanashindwa kutambua wakati wao wa masika ni upi. Ndiposa Yesu alipoikaribia Yerusalemu alililia akisema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua wakati ukupasao amani, wakati wako wa kujiliwa. Kuna wakati unaitwa wakati wa kujiliwa. Kuna wakati unaitwa wakati wa kujiliwa, wakati ambao mbingu zinakuwa ziko tayari kunyesha mvua ya baraka kwa mtu. Lakini bahati mbaya, wakati wa masika, mtu ambaye anatakiwa aombe mvua anakuwa hayupo, yuko mbali, hana mpango na wala hajui. Jambo hili ndilo liliwafanya wana wa Israeli kukaa utumwani miaka 430. Make mwaka wa 400 sawasawa na neno la Bwana kwa Ibrahimu ya kwamba watakaa miaka 400. Miaka 400 ilikuwa ni miaka ya mvua yao ya kutoka utumwani imefika, lakini kwa sababu hawakutambua, sawa na anavyosema Stefano kwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba hawakujua. Hata Musa alipojitokeza walimhukumu wakisema, ni nani aliyekuweka kwa mwamuzi? Wasijue kwamba huo ulikuwa ndio wakati wao wa mvua, wakati wao wa masika. Danieli alilitambua hili. Biblia inasema kwa kusoma vitabu, mimi Danieli nalijua miaka iliyotabiriwa na Yeremia, yani miaka 70 ya kukaa utumwani Babeli imekwisha kufika. Kwa namna hiyo akaanza kumuomba Bwana wakati wa masika. Wakatoka utumwani kwa majira na wakati. Mpendwa wangu, kuna wakati wa masika ambao unapaswa kumwomba Bwana mvua. Mathalani, ninahubiri sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Huu ndio wakati wa masika kumwomba Bwana kwa habari ya yule unayemdai, kwa sababu mwishoni mwa mwezi mzunguko wa fedha ni mkubwa. Kwa hiyo unapomwomba Bwana mvua wakati wa masika, ni wakati ambao mazingira yenyewe yametengenezwa tayari kwa kulijibu hitaji lako. Mwombe Bwana mvua wakati wa masika. Huwezi ukaanza kuomba watoto na haujaoa na kuolewa. Mwombe Bwana mvua wakati wa masika. Huwezi ukaanza kuomba jambo ambalo majira na wakati wake yanakukataa, hayakubaliani na wewe. Tunapomwomba Bwana mvua wakati wa masika, maana yake unaomba jambo sawasawa na majira uliyo nayo. Haleluya! Mungu wa mbinguni na akufanikishe. Mungu wa mbinguni na akufungulie macho ya kujua wakati wako wa masika ni upi, wakati wako wa mvua kunyesha kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako ni upi. Muombe Bwana mvua wakati wa masika. Nami niko hapa asubuhi ya leo, ukiwa mwisho wa mwezi, nataka niungane pamoja na wewe kumlingana Bwana kwa habari ya mambo yanayohusiana na uchumi. Kuna mtu unamdai, kuna mahali unadai, kuna mahali unadaiwa. Ni wakati wa kumlingana Bwana wa majeshi ya kwamba akukumbuke na akutende mema katika mwisho wa mwezi huu, maana maandiko yako wazi, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni wakati wowote wa masika kwako, na wakati huo mvua zako zimechelewa kunyesha, huu ndio wakati wa kulitia jina la Bwana. Huu ndio wakati wa kulitia jina la Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu ambaye wakati wake wa masika, wakati wake wa masika ndio huu, masika yake ya kuolewa na kuoa ndio huu. Katika jina la Yesu, milango yake na ifunguke. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya wanao ambao wakati huu wa masika ni wakati wa ada za watoto. Bwana, ninaomba milango ifunguke, watoto wapate kusoma. Ni wakati wa masika, Masika ya kupata ajira, ziko interview zinaendelea. Bwana, ninamwombea mwanao huyu ukamfanikishe katika uchumi wake katika jina la Yesu. Natamka ya kwamba mtoto wako huyu amebarikiwa, uzao wa mama huyu umebarikiwa. Rabo karabo, katika jina la Yesu Kristo natamka kubarikiwa, natamka kufanikiwa. Hautakuwa fungu la kukosa. Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Oh, natamka masika, natamka mvua wakati wa masika, mvua wakati wa masika. Bwana akujalie mvua yako na inyeshe wakati wa masika. Neema ya Mungu ipitayo akili zetu ikahifadhi maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Mungu aliye juu sana. Umebarikiwa na ukafanikiwa katika njia unayoiendelea, na ukafanikiwa katika njia unayoiendea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeye mwenyewe alikuahidi, na kwa vile alikuahidi, haya ndiyo majira ya masika kwako, haya ndiyo majira ya masika kwako. Na Bwana aletaye mvua wakati wa masika akaachilie mvua katika maisha yako. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mambo yako yakawe sawa, mambo yako yakawe sawa, kila ulifanyalo likafanikiwe. Bwana akafanikishe njia zako, usirudi mikono mitupu. Unapotoka ukarudi na chakula, unapokwenda ukarudi na baraka, katika jina la Yesu. Baraka za mjini, baraka za mashambani ziwe pamoja nawe, na kutamkia kubarikiwa, na kutamkia kufanikiwa, ukafanikiwe katika njia zako katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa wangu, Mungu nakubariki. Ninakutakia siku njema yenye baraka na neema za Mungu ziende pamoja nawe. Nenda ukijua kwamba wewe ni kichwa wala si mkia. Nenda ukijua kwamba kibali cha Bwana kiko pamoja na wewe. Nenda ukijua kwamba Mungu aliye juu hata kupungukia wala hata kuacha. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, mimi ni mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana kutoka madhabahu ya moto ulao Dege Kigamboni. Mungu na akubariki, Mungu na akutendee mema katika jina la Yesu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.